Zangu waandishi wa habari, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na uzima na kuweza kutukutanisha sote kwa pamoja tukiwa tuna nguvu, tuna afya, kwa lengo la kuendelea kufanya mijadala mbalimbali katika lengo la kuweza kujenga uelewa wa kijamii, ustawi wa kijamii kwa ajili ya maslahi mapana ya taifa letu kwa ujumla. Kwa majina naitwa Dr. Hamis Masudi, ni mkurugenzi wa taasisi ya Everlasting Legal Aid Foundation. Tunaposemea Everlasting Legal Aid Foundation, maanake ni taasisi iliyosajiliwa kwa mujibu wa sheria za nchi, ikiwemo sheria ya mashirika yasiyo ya serikali pamoja na sheria ya msaada wa kisheria namba 1 ya mwaka 2017. Tukiwa tuna shabaha kubwa sana au kazi yetu kubwa sana ni kutoa elimu mbalimbali za masuala ya kisheria na kutoa msaada wa kisheria, ni pamoja na kutetea misingi yote ya haki za binadamu, ikiwa ni pamoja na kuishauri serikali katika kufanya mabadiliko mbalimbali ya kisera, mabadiliko mbalimbali ya kisheria, ili sheria zinazotungwa zikapate kuzingatia wakati tulionao, ikapate kuzingatia haki za binadamu, pia ikapate kuzingatia wakati utakaokuja. Yaani tuwe na sheria imara ambazo kwamba zitaendelea kulinda makundi ya watu wote maalum. Leo ndugu zangu waandishi wa habari, tumeitana hapa kwa lengo au tukiwa tuna mada ya kutaka kuishauri serikali, hususan Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi pamoja na Jeshi la Polisi na Wizara ya Katiba na Sheria pamoja na wadau wote wa maendeleo ya kijamii. Na bila shaka siku za hivi karibuni, ndugu zetu waandishi wa habari, nyinyi wenyewe binafsi mmekuwa mkiripoti matukio mbalimbali ambayo yanaendelea katika jamii, malalamiko ya wananchi, malalamiko ya wanasiasa, malalamiko ya asasi za kiraia, yani taasisi za kiraia, hususan katika jambo ambalo inasemekana au upoteaji wa watu katika mazingira tatanishi. Kwa hiyo hii sisi kama taasisi tukasema hebu na sisi kwa kutambua nguvu yetu, nafasi yetu katika jamii na serikali, kwamba sasa tuweze kushauri nini kifanyike ili makundi yote na jamii kiujumla wakapate kuona au ikapate kuonekana na kurudisha imani kwa serikali kwamba misingi ya haki kwa mujibu wa sheria inaonekana inakwenda kutendeka kwa vitendo. Ni yapi sasa hayo sisi tunayasema? Tumekuwa tukisikia ripoti za makamanda wa polisi wakithibitisha kutokea kwa matukio juu ya watu kupotea na wakisema kwamba wanafungua majalada ya uchunguzi, uchunguzi unafanyika, na pindi uchunguzi utakapokamilika basi hatua za kisheria zinaweza zikapata kuchukuliwa. Wako sahihi katika muktadha wa kisheria kwamba linapotokea tukio wajibu wao ni kufungua jalada ya uchunguzi, kuendelea kufanya uchunguzi na majibu kuweza kutoka. Sasa tunahisi sisi shida iko wapi au jambo liko wapi, na ni kwa nini matukio haya yanakuwa yanajitokeza? Swala la kupotea kwa mtu kwanza ni lazima tupate kufahamiana, linatokana na sababu mbalimbali ambazo wathibitishaji wahusika hizi sababu pia wameachiwa mamlaka za kisheria kama jeshi la polisi kwa kushirikiana na ofisi ya taifa mashtaka. Wao ndio wenye uwezo wa kutuambia ni kwa nini na kwa sababu gani. Hiyo ndio isemavyo sheria. Lakini ni lazima tukubaliane katika falsafa ya kisheria kuna kitu kinaitwa social contract au mkataba wa kijamii. Na mkataba huo wa kijamii kwamba miongoni mwa masharti au sharti ambayo limewekwa pale Ni kwamba wananchi wanakubali kutii mamlaka kwa masharti ya kuhakikishiwa au kupewa ulinzi wa haki zao na usalama wao. Huo ndo sharti lilopo kwenye mkataba wa kijamii. Kwa muktadha huo, taifa lolote, aidha ukimya wa serikali kuhusiana na kupotea kwa watu ni dalili ya mkataba huo kuwa unashindwa kutekelezeka kwa vitendo. Ni dalili ya mkataba huo unashindwa kutekelezeka kwa vitendo. Sasa nini kifanyike? Tukaona tushauri serikali kupitia jeshi la polisi ni kwamba hivi ni kwa nini kisiundwe kitengo maalum kama ilivyo kwa nchi jirani? Yaani tunasema ni Missing Person Investigation Unit. Kitengo hiki kinakuwa ni makususi kwa ajili ya kupokea taarifa, kusajili taarifa na kufanya kuchakata taarifa, kuchunguza taarifa kuhusiana na watu wanaopotea. Ni kwa nini wanapotea? Kuna hali gani? Katika mazingira gani? Kwa sababu Tanzania tunacho kitengo ambacho kinafahamika kabisa kama FCU. Yaani kitengo cha uhalifu wa masuala ya kifedha ambacho kipo pale, kiko Wizara ya Mambo ya Ndani kwa huko Dar es Salaam, kiko pale Posta, ambapo kiko katika ngazi ya makao makuu. Kwa kama tuna hichi kitengo, ni kwa nini tusiwe na hichi kitengo? Hiki kitengo hiki sasa, kwamba haya mashauri yasiwe yanafunguliwa kama mashauri yalivyokuwa mengine ya kawaida. Unajua polisi pale ukienda sasa hivi unatoa taarifa, wanasajili, wanasema wanachunguza, wanaendelea. Lakini kitengo hiki ndio kio makususi kwa sababu ya jambo hilo tu, na tuwe na wataalamu ambao wamebobea. Yaani sio kwamba tuna polisi ili mradi polisi, no. Awe na sifa za kitaaluma, kama ni ngazi ya degree au shahada ya kwanza au ya pili, labda kuhusiana na sanaa ya usimamizi wa sheria, mambo ya criminology, umeona, au watu pia wa vinasaba na vitu chungu mzima, kwamba tuwe na wataalamu ambao wanakwenda kozi, wana uzoefu na ubobezi, wamesomea masuala ya missing person. Kwa tukasema hiki ndo kitu ambacho tunataka tuje tukieleze leo au tukishauri leo. Sisi jambo letu lipo hapa katika kushauri, sio katika kulalamika. Sisi wajibu wetu tunapoona kwamba kuna shida hii, kitu gani kimekosekana, nini tufanye, tunatazama, tunaweza kushauri. Kwa sababu kwanza Tanzania kupotea kwa mtu hata katika mashauri ya haya madai, hususan katika masuala ya mirathi, kuna kitu wanaita kwamba watu wanadhania mtu amekufa, presumption of death. Maana yake mtu anaweza akatoweka kama miaka 5 au 10, ikadhaniwa kwamba mtu yule amefanyaje, amekufa. Kwamba mtu anakwenda kufungua mirathi mahakamani, apate usimamizi wa mirathi ili aweze kusimamia mali zake. Kwa sasa huyu mtu kwa nini kapotea? Swala hapo. Sababu za mtu kupotea, muda mwingine labda mtu anaweza akaondoka kwa sababu zake binafsi za kifamilia. Labda kuna yale magomvi ya kifamilia ambaye anazuka taharuki kubwa sana. Ndio na sasa hapa hebu ni bora nijiondokee niende nchi nyingine nikapumzike au sehemu nyingine, sitaki ndugu na jamaa wajue kwamba mimi niko wapi. Pia hilo jambo linaweza likatokea mtu akapotea katika mazingira hayo. Lakini pia vile vile mtu anaweza akapotea katika mazingira ya kishirikina. Na watu wako wanasema serikali haiamini uchawi, eh? Kitu hichi ambacho sio kweli. Imani ya serikali ipo kwenye sheria na sera. Na tunasema serikali inaamini uchawi kwa sababu ilipo sheria. Sheria ya uchawi ipo, ni sura ya 18 kifungu 28, kwamba sheria ipo. Kwa kama sheria ipo, maana yake serikali inaamini katika hilo. Na ndio maana ikatunga sheria na imefanyia marejeo hivi karibuni. Inatambua kwamba kuna nguvu za kiza, kuna vitendo vya kichawi. Tuna ukisoma pale kifungu cha 3 kimesema kabisa kwamba mtu kwa kauli yake, kwa matendo yake, au akikutwa na dhana za kichawi, kwamba mtu huyu atakuwa amefanya kosa la nini? La jinai. Kwamba mtu ana dhana za kichawi akasababisha hofu kwa jamii, taharuki, madhara, kwamba mtu huyo amefanya kosa la jinai. Na imeenda kule mpaka kwenye adhabu anakwenda mpaka miaka 7. Kifungu cha 5 kitu kama hicho ile sheria. Kwamba swala la kusema serikali haiamini kwenye uchawi, hichi kitu ambacho jamii kwa inabidi isiondoe, kwamba sheria ya uchawi ipo.
Na ina adhabu zake kwa mujibu wa sheria. Ila tu changamoto tulionayo, je, kwa sababu makosa ya jinai yanaripotiwa polisi bwana. Je, tuna wataalamu ambao wa polisi ambao wanaweza kuchunguza imani ambazo hazionekani? Kwa sababu tumesema ni kosa la jinai, kosa la jinai unafungua kesi wapi? Polisi. Lakini tunao polisi wanaweza wakachunguza vitendo vya kichawi, kwa sababu imejikita katika swala ambalo la imani. Lakini je, haiwezi kuonekana kwamba inaingilia imani ya watu? Kwa sababu kuna sheria ya kulinda uhuru wa kiimani, uhuru wa kuabudu. Na vitendo vya kichawi wengine wanaamini katika dhana ya kifalsafa au kama kusema au katika masuala ya mila na tamaduni. Kama mwingine anajua mimi nikienda nyumbani kule naugua na nini, labda nimekosea mizimu nikatambike. Sheria imesema kwamba dhana za kichawi, dhana za kichawi ni zipi? Tunguli, vyungu au ni vitu gani? Je, tuna wataalamu wa kuweza kuchunguza hii sanaa? Lakini sheria ya uchawi ipo kwa mujibu wa sheria. Kwa mtu anaweza pia akatoweka kwa sababu tu ametishiwa kwamba atazulika na imani za kishirikina. Au hawa, kwa sababu sisi ni Waswahili, watu wa jadi kwamba mimi nitakupoteza wewe, nitakurushia njiwa, si nitafanyaje, vitu kama hivyo. Kwamba je, mtu ambaye amepeperushwa au amefanywaje? Sijui tunaweza tukafahamiana eh? Mtu pia anaweza akapotea katika mazingira hayo. Lakini pia kitu kingine, mtu anaweza akapotea au akapotezwa. Maana kupotezwa, anapotezwaje? Labda makundi hayo mawili wakawa na mgogoro wa kimaslahi, kwamba pande moja ikahisi kwamba hajatendewa haki, akaamua kuchukua sheria mkononi, kwa sababu labda yeye hali yake ya kifedha au ya kipato iko juu, akamtumia watu wakamchukua mtu, mtu akapotea katika mazingira kama hayo. Au mtu akamchukua mtu kwa lengo la kutaka kutishia familia ili waweze kumpatia fedha, kama ndugu yenu mkitupa fedha tutamwachia. Kwamba mtu anaweza akapotea katika mazingira kama hayo. Lakini pia mtu anaweza kupotea mazingira kwa sababu za kisiasa. Unajua pia katika vyama vya siasa au katika masuala ya kisiasa, unajua shabaha ya vyama vya siasa ni kushika dola. Na ili wengine ili washike dola, manake wanaweza wakachafuana, wakatengeneza propaganda chafu kwamba tunaamini wewe umetekwa, umechukuliwa, lakini kumbe umechukuliwa, umeenda kupumzishwa katika mji mwingine. Huku kelele katika jamii ni kwamba mtu huyu ametekwa, amepoteza katika kipindi hiki cha siasa, na watu wakaaminishwa kwamba serikali ndio imefanya. Kumbe kuna propaganda chafu ambazo zimetengenezwa ya huyu mtu kutoeshwa, ili kelele zote ionekane kwamba serikali haiwajibiki. Ule mkataba kwa mujibu wa falsafa ya kisheria social contract kwamba imevunjika, kwamba serikali hii ina wajibu ya kuondolewa madarakani kwa sababu imeshindwa kusimamia hii misingi ya kuhakikishiwa usalama wetu na haki zetu, uhuru wetu, uhuru wa kuabudu, uhuru wa kiimani, uhuru wa maoni, uhuru wa kukusanyika, uhuru wa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, uhuru kwamba hata mtu ukisikia mtu anakugongea usiku usio na hofu kwamba ule mtu sio salama, kwamba wameshindwa kuwajibika. Lakini kumbe imetengenezwa tu propaganda hapa ya kutaka kuweza kupasuana nini, kuweza kutupiana mambo ya namna hiyo. Kwa hiyo kupotea mtu wanaweza wakapotezwa katika staili hiyo. Lakini pia kupotea kwa watu pia inaweza kuwa kuna, unajua kuna kitu kimoja tu washindwa, wanabidi watu waweze kufahamu kwamba majeshi yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yanafanya kazi kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye imetambua haki zote za kiraia, ni pamoja na haki ya uhai, yani haki ya kuishi, kwamba hicho kitu kimetambuliwa kwa mujibu wa sheria. Na wao wameapa hata kwa mujibu wa kanuni zao, kwa mujibu wa sheria, kutekeleza amri halali, amri halali za kisheria. Kwa mtu akitoa amri muue mtu fulani, hiyo sio amri halali, na hatuwezi kusema kama imetoa jeshi. Tutakushtaki wewe kwamba umefanya mauaji kwa majina yako, tutakupeleka mahakamani. Kwa sababu tukija katika muundo wa jeshi kisheria, unakuta hakuna kitu kama hicho ambacho kinaruhusu kwamba mtu huyu kutoa nafsi ya mtu au kupoka haki ya mtu, isipokuwa tu kwa utaratibu wa kisheria, kama vile kwamba mtu huyu amepelekwa mahakamani, Adhabu yake ya mahakama imesema ni kunyongwa mpaka kufa. Hicho ndio kitu ambacho kitakubalika kwa mujibu wa sheria baada ya mahakama kusema kitu kama hicho kulingana na aina ya makosa ambayo yametajwa kwa mujibu wa sheria. Lakini ukifanya nje ya utaratibu wa kimahakama, maana yake ni mhalifu kama wahalifu wengine, na hatuwezi kusema kwamba jeshi limefanya. Inabidi tukushtaki wewe kwa majina yako, tukuchukulia hatua kwa mujibu wa sheria kama zinavyoelekeza. Kwa hiyo kitengo hichi ni muhimu sana kuwepo. Cha Missing Person Investigation Unit ni muhimu sana. Kutokuwepo kwa kitengo hichi, manake hili linajenga ombwe, naweza kuwa linakiuka kanuni za kimaadili na itapelekea mkataba huu wa kijamii kwamba wananchi watii mamlaka kwa masharti ya kuhakikishiwa usalama wao, haki zao, uhuru wao, kwamba utakuwa uko rehani. Lakini je, tunapendekeza, tuna polisi wengi. Ni kwa nini tunasema kwamba kitengo hichi kiwepo? Mimi tumekuwa tukifuatilia ajira nyingi sana za majeshi kupitia tovuti zao. Wanaweza wakasema labda mtu ana degree tu, wasiseme ni degree gani. Wengine waka apply kwa walimu, wengine waka apply kwa degree ya sheria, si ndio? Labda vyeti uwe na form 4, labda uwe na form 6, sijui vitu kama hivyo tunakuwa tunaona sana. Lakini hawajasema ni nani gani, kwa sababu wanaamini kwamba baada ya kuweza kufanyiwa usaili utapopita kwamba mtakwenda kozi, lakini zile kozi tunasema ni short course, zinakuwa. Lakini ukitazama majeshi ya wenzetu sana, mifumo mingi ya nje ni kwamba tunaposema wewe ni kachelo, wewe ni mchunguzi, ukimuuliza mtu atakwambia mimi nimefanya degree au Bachelor of Arts in Law Enforcement, mimi ni law enforcer. Unajua kwamba huyu ana criminology, ana stashahada, kwamba mtu huyu anaijua vizuri sanaa ya usimamizi wa sheria, sio short course. Sijui tunaweza kufahamiana ndugu zangu eh? Sasa kitengo kama hichi ni muhimu kuwa na watu wenye ujuzi kulingana na aina ya mashauri ambayo watakwenda kuyachunguza. Yaani wawepo kabisa, tujue level zao, kama ana degree ya kitu fulani, ana kitu fulani, ana kitu fulani. Kwamba tunapendekeza labda askari waliosomea taaluma ya sanaa ya usimamizi wa sheria kwa level ya degree au diploma, lakini ni mbobezi, aidha masters na kuendelea. Lakini katika kitengo hicho pia tunapendekeza pia kuwe kuna wanasheria waliobobea katika haki za binadamu, labda wenye stashahada kama LLB au LLM na kuendelea. Ingaje baadhi ya nchi kama Kenya na baadhi ya nchi ni kwamba vitengo hivyo wanakuwa wameungana, wanasema IPOA na ofisi ya DPP wanakuwa wameunganisha kwa pamoja. Na kweli sisi hapa tuna ofisi ya taifa ya mashtaka. Lakini ukiangalia ofisi zetu za taifa ya mashtaka na hata malalamiko mengi ya kijamii kwamba bado uchunguzi unachukua muda mrefu. Sasa aidha uhaba wa maofisa, uhaba wa rasilimali, au kuna vitu chungu chungu mzima. Ndio maana hata wako baadhi ya wataalamu wanaweza wakasema kwamba polisi anachunguza, ni kwa nini ofisi ya DPP kila kwenye kituo cha polisi wasimpeleke huyu mwanasheria wa serikali, ili tuepushe kwamba mtu anasema mimi nimechukuliwa maelezo wakati nahojiwa, sikuelezwa haki zangu. Mahakamani anasema mimi sikuelezwa haki, kwamba na haki ya kuwa na ndugu yangu, na haki ya kuwa na mwanasheria, kuna haki ya kuwa hiki na hiki na hiki na hiki. Sasa ni kwa nini ofisi ya DPP isipeleke wanasheria kila sehemu ya polisi walipo, kwenye vituo vya polisi? Hii pia itarahisisha kwamba wakishamaliza uchunguzi watapeleka sasa kwa mwanasheria wa serikali mkuu kwa mapitio zaidi. Lakini hatutegemei kwamba kutakuwa kuna vitu vingi vina makosa. Kwa mfano, labda utakuta mtu amesema amebakwa, daktari amecheza PF3 amesema amekutwa na michubuko, hajasema michubuko ya nini. Michubuko kwa sababu ulitembea, au ni nguo ya ndani, au baskeli, au ni michubuko ya nini, lazima ueleze. Hasa kutapokuwa kuna wanasheria pale atasema hii PFC daktari, hebu atueleze michubuko ya nini, yaani aseme direct, ili tusiweze kutoa nafasi kwamba ya huyu mtu kuweza kuchomoka katika viunga vya mahakama kulingana na hivyo vitu vingine vya kisheria ambazo vinavyoonekana havijakaa sawa sawa. Kwa hiyo kuwe kuna wanasheria katika kitengo waliobobea katika haki za binadamu wenye stashahada kama ambazo tumezisema hapo. Lakini tuwe na wataalamu wa uchunguzi wa kimaabara na DNA. Na watu hawa hawa maana yake wanaanza kuwa na ile BSc na kitu kama hicho, forensic, molecular, mambo sio biology, kulingana na hizo kada zao. Lakini kitu kingine Tunasema tuwe na wanasaikolojia wa familia na wahanga. Unajua swala la kupotea kwa mtu, unajua msiba, hakuna msiba mgumu sana kama ule msiba hujui ndugu yako yuko wapi, amekufa au yuko hai. Msiba wake huwa hauishi. Lakini ukijua ndugu yako amekufa, umemzika, maana mtu akifariki mtaumia pale, mtu amefariki ametotoka, hatuko naye tena. Lakini watu wengine akishakwenda kuzikwa atasema bwana, swala la mauti ni jambo la wajibu, kwamba imeandikwa katika Torati na nini kwamba kila nafsi itaonja umauti, kwamba mtu hatuko naye amerudia kwa muumba wake. Kwa hiyo msiba utaisha tena kipindi kifupi. Lakini mtu akiwa haonekani, manake huo msiba wake unakuwa ni majonzi endelevu kwa familia. Kwa pasi kuwa na msaada wa wanasaikolojia, tunaweza tukaongeza tatizo kwa ile familia. Tukaongeza tatizo, wengine wakaamini katika imani za kishirikina, nguvu za kiza, na watu wakaanza kunyoshiana vidole kwamba huenda huyu, huenda huyu, huenda huyu. Lakini tutapokuwa tuna watu wanasaikolojia wanaweza wakatusaidia kuweza kurudisha ile hali ya kawaida ya kiakili kwa hiyo familia. Lakini pia kitu kingine, tuwe na wataalamu wa data na tehama. Anaita data science, nadhani kwa BSc kitu kama hicho nadhani. Kwa maana hiyo kwamba tunapokuwa tuna mifumo ya tehama kwamba itatusaidia kuweza kufanya recording, kukusanya taarifa na kuweza kuandika ripoti mbalimbali, kwa sababu unajua mtu anapokuwa ametoweka tunatarajia wachunguzi wasituambie tu wamefungua uchunguzi, lakini watuambie matokeo ya uchunguzi. Kufungua tu uchunguzi ni jambo la kwanza, lakini sisi tunataka result, matokeo ya haraka. Maanake tambua tumeajiri maofisa wa serikali, polisi na majeshi yote, tunawalipa kwa kodi zetu, kwa gharama zetu, kwa ajili ya kutuhakikishia usalama wetu. Kwa hiyo tunategemea uchunguzi hauwezi kuchukua muda mrefu. Tunategemea matokeo ya haraka. Na tunategemea jamii tujulishwe nini kimetokea na solution ni nini. Kwa hiyo ni vyema tuwe na hawa wataalamu. Kwa wataalamu pia kijamii tumesema kama makundi ya wana saikolojia. Kwa hiyo na hichi ambacho tukasema leo pia tujikite sana hapa katika muktadha wa kushauri hichi kitu kiweze kuundwa kwa mujibu wa sheria. Lakini ndugu zetu wana habari, labda tu watu wanaweza kujiuliza, tumesema kuna baadhi ya nchi wanayo vitengo. Tumesema kama Kenya wanayo Missing Person Task Force ya DPP na IPOA. Tumesema kama kuna Mexico na National Search ya hiyo CNB. Kuna kama South Africa kipo hicho kitu. Umeona? Kwa bado ziko nchi rafiki ambazo kuna hichi kitu ambacho kimetokea. Lakini pia ningependa tu kueleza kwamba misingi labda ya kimapungufu Tanzania, tunasema moja, hakuna kitengo hicho maalum cha uchunguzi. Kwa matukio yote yanakuwa yanaweza yakaripotiwa katika kituo chote cha polisi na yakarekodiwa labda CRO. Sasa unamkuta ofisa CRO hana huo utaalamu. Sijui tumeweza kufahamiana eh? Kwa hiyo arekodi, alafu akisharekodi anafungua kama taarifa, alafu anapangiwa mchunguzi, labda huyu mchunguzi yeye anadili sana kesi za ubakaji ubakaji na nani. Kwa anamwambia katika miongoni mwa faili chukua na hilo. Au tunasema twende kwenye hizo task force. Sasa ni lazima kuwe na kitengo maalum. Kama najua kuanzia ofisa mapokezi na wenzake wote walikuwa ndani kwamba ni wataalamu wa hicho kitu. Kama unaenda kuripoti na tempa, watakushusha tempa. Kitu cha kwanza. Watakaa mezani, mtu anakuwa amechanganyikiwa, kwa anahitaji akalishwe mezani kwa muda kumrudisha kisaikolojia ili uweze ukapata statement nzuri na kukimbia eneo la tukio kwa wakati. Kama tukio limetokea sasa hivi mtu ametekwa, maana watu wakimbia kwa wakati ili wapate kutrack huyu mtu ametekwa kuelekea wapi. Tuweze kutrack, kwa mfano tuna wataalamu wa mambo ya cyber na mitandao hapo hapo. Tujue simu ambazo zimetumika sana huyu mtu. Hii simu imesajiliwa kwa nani? Inapatikana vipi, imezimwa? Sijui mambo ya ICC, sijui kitu gani gani. Vitu kama hivi ni lazima viwepo. Lakini pia katika hiki kitengo ni vyema tuwe na watu wetu wenyewe wenye kuaccess masuala ya mawasiliano. Unajua muda mwingine sababu za kuchelewa uchunguzi, kwa mfano labda namba ambayo inasadikika ilitumika hapa mawasiliano ya simu kufanya Kuweza kuchakata huo mchakato wa mtu kuweza kupotezwa au kutekwa ni kwamba labda ni Voda au ni Tigo. Kwa hiyo polisi inabidi wawaandikie Tigo, wawape taarifa labda kwamba huyu mtu mmesajili kwa kitambulisho gani, dokumenti gani mmezitumia, namba hii labda inapatikana wapi moja. Sasa wale mpaka wajibu, watoe CDR. Sasa unavomwandika au unamwandikia polisi nani kampuni ya mawasiliano, nao wao na wenyewe wana sera zao za kumlinda mteja. Kwa mpaka na wenyewe wapandishe kwenye hizo mamlaka zipitie, azikiuki sera, mikataba yao, alafu wakujibu. Sasa tukio limetokea leo, unaandika barua baada ya wiki au siku tatu, yule mpaka akujibu anaweza akachukua muda mwezi mmoja, kwa sababu na wao wana mambo yao ya ndani. Sidhani kama hapa tunaweza tukapata matokeo ya haraka ya uchunguzi, lakini pia tutapokuwa tuna backup yetu, kila kitu kiko ndani ya polisi, una access na kila kitu, kwamba ukiweka namba unaona details hapa. Kwa hapo hapo kwa hapo, yani unakuwa jambo hili unaweza kutrack na kukimbia kwa haraka. Kwa serikali pia lazima ijaribu kutazama hichi kitu kwamba tuwe na mfumo wetu kabisa wa kuweza kutrack mawasiliano bila kutumia mtu wa tatu, third party. Hii pia inakuwa inapunguza kasi ya kupata majibu kwa haraka. Kwa miongoni mwa mapungufu ni kiko kitengo, lakini kingine ni polisi wanashughulikia kama uhalifu wa kawaida, kama nilivyosema kwamba mtu kwa unaweza ukaripoti katika kituo chochote kile, ofisa yote akakupokea akakusikiliza. Kingine tumesema familia hazijui maendeleo ya uchunguzi. Unapokuwa tu kama hili lazima uwe karibu na familia. Kwa sababu ukienda mpaka familia inatoka kuja kulalamika kwenye vyombo vya habari, maana yake kuna kitu familia inahisi kama hakiendi sawa. Ndio maana anakuja kwenye vyombo vya habari kwamba sasa jamani, wanahabari, ninyi ni sauti ya jamii, ni sauti ya umma. Hebu pazeni sauti. Kuna nini? Lakini ingekuwa wao sasa mtu tukio lishatokea, wanatengeneza mazingira rafiki na familia, kwa sababu pia unajua kupiga sana makelele unaweza kumkimbiza mhalifu. Mtu akatokomea. Jambo hili lina kelele sana, hebu ngoja nikimbie nchi fulani nikapumzike kwanza mpaka kelele zitakapo tulia. Lakini na kelele hazipo, familia inashauriwa kitaalamu kwa wakati, wanapewa maendeleo yanavyoendelea. Maana yake wao pia inaweza kuwa ni njia ya kipekee ya kuweza kufanikisha hilo jambo kutendeka. Kwa nini? Kwa wakati na uchunguzi kukamilika kwa wakati, pasi kuwapeperusha wahalifu kukimbia kutokomea zaidi. Lakini pia sasa twende katika, baada ya kusema hayo, labda twende katika misingi kadhaa tu ya, nadhani habari wote mnafahamu kwamba utu ni msingi wa maadili. Taifa linalonyamaza linafisha thamani ya utu. Yaani kama mkinyamaza mkasema matukio hayapo si na nini, maana hamwezi kumchukulia kama mtu kama na nini ana thamani. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi leo mada yangu imejikita sana sana hapo, au walikopo kwenye vyuo, kwamba wafahamu kwamba wasomi tuna nafasi kubwa sana ya kushauri, na ili uweze kuwa mshauri mzuri ni lazima ufanye tafiti. Tunasema no research no right to speak. Hilo jambo la kwanza. Lakini pia waache research za kukopi na kupesti. Yaani utakuta labda huyu mtu alifanya tafiti katika kitu fulani, ukija kuichukua kwamba hii aliandika Abduli, hii aliandika Ima, unakuta ni kama same, tofauti Kiingereza tu pale na baadhi ya vitu vichache. Sasa hivi nchi yetu nadhani kuna mashauri mbalimbali ambayo yanaendelea mahakamani. Kwa mfano tunazo kesi za kihistoria kama kesi za uhaini. Sasa safari hizi kesi zimekuja katika zama za teknolojia. Kama sasa hivi tunaona kwamba mashauri kama makesi serious ya uhaini kwamba umma unafuatilia kwa njia ya mtandao. Ni kweli kwamba transparency suluhu hiyo digital courts, kwa maana yake kwamba pia ina increase institutional accountability especially where the public trust is low. Ni kweli hicho kitu. Lakini tujiulize, je, tunayo sera ya taifa, sera kabisa ambayo inaruhusu jamii kufuatilia mashauri yayo kwa njia ya mtandao? Na ulinzi wa taifa unakuwaje? Je, katika matumizi haya sasa hivi ya akili mnemba AI, kwa mfano umeona kuna kanuni ambazo zipo, watu wanasema kwamba mashahidi watoe ushahidi kwa Kwa siri, si ndio? Kuna haya hizi akili mnemba AI. Tutajuaje kwamba hii sauti ni Hamisi Selemani? Hii sauti ni Hamisi Masudi? Hii sauti ni ya Innocent? Kwamba hii video haijawa edited. Hii kwamba maki hakimu anaona au jaji anamuona yule pale. Je, jaji ana ujuzi gani wa kujua kwamba hichi kitu hakija naniliwa hapa? Sasa tulitegemea wanafunzi wao na hizi research watueleze kwamba katika research zao kwamba hii teknolojia na haya mambo athari zake zipoje, faida zake zitakuwaje, waje na research. Lakini leo naona baadhi ya wanafunzi wakikaa kwenye media watamsema Chadema, watamsema CCM, watamsema nani. Tulitegemea tupate mijadala ya kitaaluma ambayo itakwenda kusaidia umma, jamii na serikali, sio kutumika na makundi ya kisiasa kwa ajili kwamba hebu nyinyi wanafunzi nini nini, pitia serikali ya wanafunzi pazeni sauti. No, hawataki kutumika kwa staili hiyo. Tunataka wakae watuambie tumefanya research, tumeona kwamba hii teknolojia sasa hivi na hii akili bandia ina athari hapa na hapa na hapa. Serikali inabidi tu na mahakama na nini irekebishe hapa. Kwamba hivi ndio vitu ambavyo pia nikasema pia leo nitumie nafasi hii pia ushauri. Washauri wadogo zetu, dada zetu, kaka zetu, wengine wapo huko, wengine wanachukua masters, wengine wanachukua PhD, wengine wanachukua shahada ya kwanza. Kwa hiyo nikasema ni vyema pia hichi kitu pia niweze kukishauri. Lakini kitu kingine cha kukishauri zaidi pia kwamba majeshi yetu ya ulinzi ni majeshi ya weledi. Jeshi linapofanya kazi kwa weledi hatutarajii malalamiko katika jamii. Na uzuri ukisoma katiba sehemu ya 3, nadhani 12(1), 2, 13(1), unaona mpaka 6 A B zote zimejieleza pale kwamba kila mtu ana haki, hatakiwi kutochwa, kuteswa, hatakiwi kudhalilishwa, discrimination na nini na nini. Ina ulinzi katiba wa katiba, kwa katiba kabisa kwamba wote wanasawa mbele ya sheria. Kwa hiyo hatutarajii kwamba kuna malalamiko dhidi ya majeshi yetu kwamba fulani amesukumwa mbele ya halaiki akataka kudondoka, fulani amepigwa, imetekelezwa, kwamba wajikite katika zana ya weledi, kufanya ulinzi wa kisayansi, wa kiakili. Tuache matumizi ya nguvu, tutumie weledi kwa mujibu wa vigezo vya kitaaluma ili kuweza kulinda image ya jeshi, kwa sababu jeshi litapokuwa linalalamikiwa ni kwamba inapunguza imani kwa wananchi. Yaani kama ilivyo mahakama ikisema kwamba mahakama iendeshe mashauri kwa faragha, maana inapunguza uhalali wa kijamii na kunakuwa kuna dhana kwamba pale haki huenda isitendeke sawa sawa. Kwa hiyo mimi ningependa sana kushauri hayo tu ndugu zangu waandishi wa habari. Niseme kwa leo ningependa niishie hapa. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna maswali, kutakuwa kuna jambo na uzuri pia hizi hoja ambazo nimezisema hapa pia nimewapa kwa njia ya maandishi, na sisi pia tutajiandaa pia kama taasisi, sio kama tumeyasema tu, tutawaandikia serikali kuhusiana na hichi kitu ambacho tumekipresent, tutaandika policy brief, na tulitaka tuandike mbili. Moja ilikuwa ni jambo hili, lakini mbili uendeshaji wa mashauri kwa njia ya mtandao. Tushauri vizuri pale kwamba kuweka miundombinu rafiki hata akiwa magerezani ili kuepusha taharuki kwa jamii. Vitu kama hivi, kwa sababu pia kunapunguza gharama, na ni makesi makubwa kama ya uhaini na kuendelea, ni kweli ulinzi wake inahitaji kuwa ulinzi mkubwa sana. Kwa hiyo mtu asipofika mahakamani pia inaleta usalama kwa wote, kwa hakimu, kwa mtuhumiwa, kwa walalamikaji. Hichi kitu kwamba hakina ubishi, lakini mfumo utakaotumika kuendesha mashauri uwe wa uwazi.
Kujihadhari na matumizi ya nini ya akili bandia, na yawe kwenye sera kabisa ya taifa na umma ufuatilie kwa ukaribu, ili tuondoe zile rabsha kama unavyoona leo askari wa magereza kamsukuma fulani, sijui jeshi limetumia nguvu. Kwa hiyo pia mfumo ukikaa vizuri utapunguza hadha kama hizo. Ni hayo tu ndugu zangu waandishi.
Kwa faida ya waliochelewa, jitambulishe tena jina.
Kwa majina naitwa Dr. Hamis Masudi, ni mkurugenzi wa taasisi ya Everlasting Legal Aid Foundation, ambaye tunashughulika na utoaji wa huduma za misaada ya kisheria, elimu za kisheria, lakini pamoja na kuishauri serikali katika masuala ya sera, utunzi wa sheria, kwa sababu sisi pia ni wadau wa serikali, ni wadau wa Wizara ya Katiba na Sheria. Yaani tunavyosema ni wadau wa serikali, ni serikali yote kiujumla. Kwa sisi ni miongoni mwa watu ambao tunatazamwa na serikali kwamba kwenye lengo la kushauri, kwenye lengo la kuleta amani ya jamii, katika lengo la kujenga haki za jamii, kwamba sisi ni miongoni mwa watu ambao tunategemewa na serikali. Na ndio maana sisi pia tunapenda kutanguliza uzalendo, tunapenda kutanguliza maslahi ya taifa, na ndio maana tunakuja na mijadala kama hii ya kuweza kushauri kwamba vitengo kama hivi viwepo maalum ili kurudisha imani kwa serikali, kuiweka serikali salama zaidi, ili masuala mengine yaweze kuendelea vyema. Asanteni.